أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين. وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين. وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul wafiyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin wash-shakirin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau karihal mushrikun. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratal mustaqim haqqa qadrihi wa miqdaril azim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. A'adhana Allahu wa iyyakum minan nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea na kuelezana maana kwa ufupi iliyokuja katika kitabu chetu kitukufu Al-Quran Al-Karim ndani ya sura yetu Al-Ankabut. Jana tulikuwa tukielezea kwamba tupo katika maudhui au tupo katika topic inayozungumzia wasia wa Mwenyezi Mungu. Tukajaliwa kuieleza maana kiujumla, tukasema kwamba na tukasoma hadithi inaonyesha kwamba sisi tunatakiwa tuwatendee wema wazazi wawili, lakini inapofikia kwamba wale wazazi wawili wanataka wewe ufanye jambo ambalo haliko katika mstari, haliko katika mfumo wa kisheria, basi Sio wajibu tena kuwasikiliza na kuwatendea wema, bali tu kama mujarradi hakuna jinginezo, unaamrishwa katika jambo la taa, katika jambo la mubaha, ni lazima ulitekeleze kwa nafasi ya kutekeleza wasia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akatwambia Mwenyezi Mungu, wasaina al-insana biwalidayhi husna, ay amarna, tumemwamrisha sisi huyu mwanadamu bitahudihima walbir bihima, bitahudihima walbir bihima, kwamba kuwaangalia wazazi wawili na kuwatendea wema wazazi wawili, wal ihsanu ilaihima, na kuwakirimu na kuwatukuza, usiwadharau wazazi wawili kwa sababu wewe labda umesoma wale hawajasoma, kwa sababu labda una mali wale hawana mali, wewe una jaha wale hawana. Almuradi unatakiwa uwe katika hali aliyoitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tuambie, waqadaa rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, ameshahukumu Mola wako mlezi kwamba hakuna abuduaye, kwamba haifai kuabudu nyinyi kuabudu chochote kile illa iyyahu, isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ibada au ubudiyya lillahi faqat, ile ubudia, utumwa, kuabudu ni kwa Mwenyezi Mungu tu. Sasa ikishahama kwa Mwenyezi Mungu, watu wengine hawatakiwi kuabudu, viumbe hawatakiwi kuabudiwa, wanachotakiwa kuheshimiwa. Katika moja kuheshimiwa ni nini? Kuwatendea zema, ndo wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili kuwakirimu na kuwatukuza. Imma yablughanna indaka alkibar, na ikiwa sasa amefikiria mmoja kwako wewe, amefikiria umri wa utu uzima, ahaduhuma au kilahuma, mmoja katika wazazi wawili au wote wawili, fala taqul lahuma uffin, basi usiwaambie neno a, kama vile kuona uchama kitu, yani kuona sio lile neno a, ndio maana uff katika Kiarabu. Sikwambii ukajibisha, sikwambii ukanuna, sikwambii ukatuna. Kuwafanyia ubaya wazazi wawili ni jambo baya sana katika imani. Mwenyezi Mungu ametaja neno dogo sana kutuonyesha kiwango cha kuwaheshimu wazazi wawili na kuwaenzi wazazi wawili kipo vipi. Kwa maana angetuambia labda la tanharhuma, labda usiwakaripie, angeweza kutuambia Mwenyezi Mungu au la tashudda alaihim, au usiwafanyie kishindo, angeweza kutuambia, lakini akasema wala taqul lahuma uffin, usiwaambie watakie neno ile uff ni dogo, usema ile kumetumwa bwana, nenda sehemu fulani, ukasema ah, mama tena jamani, ah, baba tena, ah, wazee tena, haitakiwi ufanye hivyo. Wala tanharhuma, na wala usiwakaripie. Waqul lahuma qawlan karima, nasema na wao kwa kauli ya heshima, nasema na wao kwa njia mzuri, kariman, tukufu, ambayo haiwezi kuonyesha wao wameshuka daraja. Kisha wakhfidh lahuma janaha dhulli, kisha washushie ubavu wa kunyenyekea kwa wazazi wako wawili, mina rahma, kwa kuonea huruma tu, sio kwamba kuwaona ni wakubwa sana au labda ndio wanasubiri sana kufanya hivyo. Ujenge kwamba unachokifanya kuwaonea huruma nafasi yao, walitaabika na wewe kwa kiasi gani mpaka hivi leo sasa wamefikia hali ya nini, ya utu uzima. Waqul rabbirhamhuma, na ujiwekee mazingira ya kuwaombea Mungu wazazi wawili wakiwa wako hai, wakiwa wamekufa, uwe na mazingira ya kuwaombea Mungu. Ikiwa wako hai, utaomba Mwenyezi Mungu awabariki, awahifadhi, awape umri. Wakiwa wamekufa, utaomba Mwenyezi Mungu aone huruma kwa kaburini, awasamee madhambi yao. Kama rabbayani saghira, kama vile walivyokuwa wamekufanya juhudi kubwa ya kukulea wewe wakati uko mdogo. Sasa Kutendea wema wazazi wawili ndio jambo ambalo Mwenyezi Mungu ametutaka sisi tulitekeleze katika usia wake huu, lakini katupa masharti kwamba wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, ay wa in harradaka, wakawa wakakusisitiza na kukuhimiza ala an tatabi'huma, kwamba uwafuatishe wao ala dinihima, katika dini yao, idha kana mushrikini, kwamba hata kama wakiwa washirikina, fa iyyaka an taf'ala dhalika, maana kwamba ole wako kufanya hivyo, usifanye hivyo. Ndio kwa maana ya kwamba kila ikiwa unawatendea zema wazazi wawili, uangalie usitende jema ambalo litapelekea kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila wema una sehemu yake na mipaka yake. Wajaa fil hadithi sahihi, imekuja katika hadithi sahihi kwamba unatakiwa umtendee wema mzazi katika ile ile mipaka aliyoiweka nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usivuke, kwa sababu la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliqi, hakuna kumtii kiumbe na kumwacha muumba. Kwa hiyo ukiambia mzee wako kwambia bwana kanunue sigareti, utatumia hila usiende kununua ile sigareti, kwa sababu kwa kauli rajih kwamba sigareti ni madhara na madamu hataki kula madhara. Umnunulie mvinyo, ulevi na mengineyo mengineyo, unatakiwa usifanyeje mtoto, usiyatekeleze kama hayo, kwa sababu huko ni maasi ya kumwasi aliyeumba na kumtii kiumbe. Na Mwenyezi Mungu aliposema pale kwamba ma laisa laka bihi ilmun, kwamba wakiwa watakulazimisha unishirikishe mimi katika jambo ambalo wewe hunalo elimu, hauna. Ma laisa laka bihi ilmun, huna ilmu nalo, yani la ilma laka bil hayatihi, maana kwamba ni wewe hauna ilmu na jambo hilo kwa mfumo wake uko vipi wanaokutaka wao kufanya. Sasa wanasema hii ni katika ablagh ta'bir, kwamba ikiwa kwamba haifai mtu kumfuata katika jambo ambalo unalijua kusihi kwake, unalijua jambo lake lilivyo, kwamba matokeo haya ni hivi na hivi, hili jambo kwa kweli halifai kufuata, unajua kamili kwamba nikifuata ni dhambi, ni dhambi. Sasa kuna jambo pia wewe hulijui madhara yake, ndo akasema hapa Sheikh, fa aharra bihi an la yattabi'a fi ma ya'lam butlan, huwa kwamba ni inatakiwa ujichunge zaidi kufuata sehemu ambayo unajua sasa uharibifu wake ni huu, yani madhara yake ni haya, jambo hili kuwa halifai ni hivi. Ndio maana yake kwamba usifuate kabisa kwa kujua hivyo, lakini ukawa wewe hujui jambo hili lina madhara au vipi, ukafanya, basi Mwenyezi Mungu akupatilizi. Ndio akatwambia kwamba ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, wakakulazimisha jambo ambalo wewe unaona kwa mwenendo wako bwana, hili huna elimu kwamba linafaa, wewe una elimu kwamba hili ni butulani, basi usilitekeleze jambo kama hilo. Kisha Mwenyezi Mungu akawapa ahadi wote wawili, ilayya marji'ukum fa unabbikum bima kuntum ta'malun, kwangu mimi ndiyo marejeo yenu, yauma alqiyama bima kuntum ta'malun, kwa Mwenyezi Mungu atawaambieni, fa unabbiukum, Mwenyezi Mungu anasema na nitakupeni habari minan naba, nitakupeni habari na nitakujuzeni bima, kwa yale ambayo kuntum ta'maluna, mlikuwa mkiyatenda. Kwa hiyo man amana minkum, aloamini miongoni mwenu atajulikana, wa man kafara atajulikana, wa man barra walidayhi atajulikana, wa man aqa atajulikana. Alowafanyia wema wazazi wawili anajulikana, na alowafanyia ukorofi wazazi wawili anajulikana. Kisha ujazikum ala amalikum, nitakulipeni kwa yale matendo yenu. Almuhsin biihsani walmusiu bima huwa ahlul lah, mwenye kufanya wema atalipwa mazuri, na yule mwenye kufanya uovu atalipwa kwa lile ambalo anastahiki.
Ndio maana Mwenyezi akasemaje, ilayya marji'ukum fa unabbiukum bima kuntum ta'malun, kwamba kila kitu kitakuwa wazi, hakuna kukwepa kwepa. Soma jana kwamba Saadi alikuwa vipi na mama yake mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akashushiwa aya na akawa ametiwa nguvu kwa ile alichokifanya kwamba yeye yupo sahihi. Walladhina amanu wa amilu salihati lanudkhilannahum fi salihin, kwamba wale ambao sasa walioamini Mwenyezi Mungu wasadaqu na wakawa wa kweli kumkubali mtume na wakafanya ma yasluh nufusahum, yanaotengeza nafsi zao, kwa sababu nafsi ndio kitu tukishughulikie sana, ndio nafsi kenye ukorofi katika viungo vya mwanadamu. Wayuzaki arwahum, na atakasie zile roho zake, wayutahiruha, na azitie tahara. Basi mtu akifikia daraja hilo, lanudkhilannahum fi zumrati salihin, tutamtia katika fungu la watu waliokuwa wema. Wanajalhum fi idadi wanudkhiluhum aljannata ma'ahum, tunawajalia wao ni katika wale waliokuwa wanahesabu chache sana hapa duniani, ambao kesho nao wanapata malipo yao kama ukamilifu. Sasa Mwenyezi Mungu katika wasia wake atueleza, tukitaka kufanya jambo lolote ile tusifananize lile jambo uzito wake na mambo ambayo yanatupitisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha ya kawaida. Huo ni wasia wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwamba kutuelezea wa minan nasi, na miongoni mwa watu au na katika watu, man yaqulu amanna billahi, wapo wanaosema tumemwamini Mwenyezi Mungu kwa haki ya kumwamini. Fa idha udhiya fillahi, na wakiwa wataudhiwa kwa kuhusiana na Mwenyezi Mungu, wataudhiwa, jala fitnatan linnasi kaadhabillah, anajalia yale majaribio walikuwa wakijaribiwa na watu, anajalia kama kwamba ni adhabu ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu nini? Ameacha jambo lilokuwa bora zaidi, lilokuwa juu zaidi, nayo ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kinachotakiwa kwamba likikupata udhi lolote lile, jambo lolote la kukukera, kama vile tulivyokuwa tumesoma kwamba nyuma huko mwanadamu lazima aonjwe. Basi faidha udhiya fillahi jala fitnatan nasi kaadhabillah, hao ndio tabia yao. Alafu huku wanasema tumeamini. Huoni kwamba wanaenda kinyume na matakwa na maelezo na maelekezo ya Mola wetu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba lakini wanapopewa mtihani tu, maudhi kidogo tu kwa viumbe weze wao, wanayaona hayo na wanayafanya hayo mateso kana kwamba wapo katika adhabu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani kwa maana kwamba wanakuwa nanongwa, wanachukulia jambo kwa kiwango ambacho kana kwamba hakuna tena kusameheana, hakuna kuombana msamaha, wanaweka chuki. Wakati Qur'ani inatukataza kuweka chuki, inabidi tujigeuze tuwe katika hali ya furaha na kuwatakia wenzetu kheri. Ndio Mwenyezi Mungu akasema kwamba tuliombe hili kwenye Qur'ani, katuelekeza tuliombe jambo la kuweka chuki lituondoke katika mioyo yetu. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghilla lilladhina amanu. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba wasamehe wale wenzetu tutangulia sisi katika njia ya Mwenyezi Mungu, na pia usitujalie sisi mfundo au chuki kwa yeyote ambaye nini ameamini, yeyote ambaye ni muumini, kwa sababu kufanya hivyo kunapobosha amali na hali zinakuwa Sio nzuri katika mustakbali wa imani yako. Na sasa tabia yao nyingine, hawa watu wenye kudai wameamini tu wana tabia ya kwamba wala injaa nasrun min rabbika, na pindi itakapoajilia wao nusra kutoka kwa Mola wako, la yaqulunna, watasema inna kunna ma'akum, bwana na sisi tupate hilo jambo ambalo kujieni, kwa sababu sisi tulikuwa pamoja na nyinyi, na ile hali kwa kuwacheza shere. Awalaysa Allahu bi'ala bima fi sudur, hivi hawi Mwenyezi Mungu mwenye kuyatambua yaliyokuwa katika nyoyo zao? Tabani Mwenyezi Mungu anajua, kama tunavyoambiwa siku zote, si kwa maana kwamba vinatakiwa jawabu. Maana Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba wale ambao watakuwa na msimamo wa kisawasawa basi watakuwa na upamoja mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kazi na ugumu watakaopata, Mwenyezi Mungu atawasitiri, atawatekelezea majambo yao. Ai wa minan nasi fariqun, katika watu kuna kundi, yaqulu amanna billahi wa aqranna biwahdaniyati, wanasema tumemwamini Mwenyezi Mungu na tumekubali upweke wake. Fa idha dhahu almushrikuna, sasa au kwa wakati wetu likimpata shida na tatizo katika huu wakati wetu, kipindi hicho anatajwa nani? Mushrikun waliokuwa pale Mecca, kwamba ikiwapata maudhi liajli imanihi, kwa sababu ya imani yake, na sisi katupata shida na msukosuko kwa sababu ya kuushika ule Uislamu wetu, kwa sababu ya kushika dini yetu, tukawa tumepata mtihani, basi jaala fitnatan nas fi dunya ka'adhabi llahi fil akhirah, kwa maana ya kwamba wanajalia ule mtihani wa watu hapa duniani ni kama adhabu Mwenyezi Mungu akhira. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba tusichukulie tena ndo kukata tamaa kwa mitihani ya duniani hapa kwamba hatuwezi kufanya tena chochote. Mtu umefanya, umejaribu, unapata challenge moja mbili tatu, unachotakiwa usikate tamaa, kwa sababu kukata tamaa ni jambo ambalo halipendezi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana kwamba akawa kwamba wale wanajalia ile fitna kama ndio adhabu tena Mwenyezi Mungu ashawaadhibu, hawezi tena kutoka wala kuweza kufanya njia nyingine za kujikwamua. Tutakuwa tusiwe hivyo, tusiwe miongoni mwa watu wa namna hiyo, kwa maana ni watu wanataka saa zote waangaliwe, lakini wewe usiwe katika daraja hiyo, kwa sababu kuna mengi katika maisha yako ya kila siku ya kiimani umeyapita, na hayo hayo ndio yanayokujengea mustakbali wako. Fartad an imanihi wa rajaa ila kufrihi wa kana fartadda an imanihi wa rajaa ila kufrihi wa kana yumakkinuhu an yasira ala al-adha wa yaj'al qalbahu mutma'inna bil iman. Kwa maana anatakiwa mtu aishi namna hiyo, ajitahidi sana kupuuzia zile shida shida na matatizo yanayomkuta ili aishi katika radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kila ibtila, kila mtihani ujue unatokana na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Az-Zajjaj katika moja ya watu wanaoieleza tafsiri ya Qur'ani anasema kwamba yambaghi lilmu'min, inatakiwa kwa mtu mu'min an yasira ala al-adha fillah, aende awe an yasbira, asubiri ala adha fillah, maudhi yale kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, asubiri. Jambo lote unatafuta Mwenyezi Mungu kuna maudhi, basi usubiri, usifanye haraka, utakuja kuwa na dhana mbaya ambayo ni suu dhanni billah wa biibadillah. Inatakiwa na husnu dhanni billah wa biibadillah.
Kwa kufanya hivyo moyo wake utakuwa umetulia sana na imani yake itazidi. Fakum min al-imani fil mazidi bikathri salati wa taati, kwamba kuwa katika imani kila mara wewe unapanda daraja, unazidisha. Kwa kitu gani? Kwa kufanya mambo mema mema, mambo mazuri mazuri. Ukiacha kufanya mambo mema mema, moyo unaingia ususuavu na unakuwa sio mwepesi kuifuata kheri. Na adhabu ya Mwenyezi Mungu hakuna azuiaye, ama adhabu ya watu yataratabu tu kwa baadhi ya masiku na ukapata hali yako kama ya kawaida. Wa adhabu Allahi ba'dahu iqabul alim, yani inahesabika hapa utapata mashaka mashaka, na huko utapata adhabu iliyokuwa imetiwa uchungu sana. Anatuambia Zajjaj kwamba laqad udhiya, katika hii riwaya ya Abu Laila an Anas qala, amesema kwa Mtume anasema laqad udhiyat fillahi wama yudha ahadun, hakika waliudhiwa watu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mfano kwamba hajaudhiwa yoyote kati yenu nyinyi hapa, hajaudhiwa. Walaqad ukhiffat fillahi wama yahafu ahadun walaqad atat alayya thalitha wamali walibilali ta'amu yakulu dhu kabni illa ma wara ibti Bilal. Utaona kwamba hapa anatupa hii kadhia kwamba walipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaeneza dini walipata maudhi mengi sana. Laqad udhitu fillahi, Mtume anatuambia hakika nimeudhiwa mimi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wama yudha ahadun, na wala hakuudhiwa yote. Walaqad ahaftu fillahi, hakika nilijibwaga kwa Mwenyezi Mungu na kutaka radhi zake. Wama yahafu ahadun, wala hawezi kuelekea mmoja yeyote kwa Mwenyezi Mungu. Walaqad atat alayya thalitha wama li walibilali ta'amun yakuluhu dhu kabidin illa wara ibtul Bilal, kwamba wao anatuhadithia Ibn Abbas alikaa na Bilal siku tatu hakuna kitu kinachokula. Haya, wewe kama wewe na mimi unasema nini sasa? Siku tatu wamekaa masahaba wa Mtume hawajapata chakula cha kutia mdomoni kinywani mwao, na wakurudi nyuma kwamba sasa tutachoka, hii dini gani tutateseka? La, maadamu ile imani yao imeshika usawasawa, basi wakawa wanaendelea nayo. Ndio ya hayo wako watu wanaifahamu, wanaidai imani bi alsinatim, basi kwa yale ndimi zao. Fa idha ja'atuhum mihna au fitna fi dunya itaqadu anna hadha min niqmati llahi, wanaitakidi kwamba ni adhabu bwana Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu kashatukasirikia bwana, ndio tunapata hivi. Wengine fartadu anil Islam, wakarejea wakaondoka katika Uislamu, waraja ila kufri, wakaingia katika kufuri. Alladhi kana mutaghalghilan fi hanaya dhulu'ihim wa shighafi qulubihim, ambayo saa nyingine ulikuwa ndo haupo kabisa katika hali ya kuhitajia na hali ya kuupenda ile eneo, bali kwa sababu ya dhurufu rajia, mtu anaona anaacha Uislamu wake, anaingia kwenye hali mbaya. Kama mfano wa wengine, Mwenyezi Mungu anatuambia wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfin, wako watu wanaabudu Mwenyezi Mungu kiujanja ujanja tu. Fa in asabahu khairun itma'anna, akipata khairi anatulia. Wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi, akipata mtihani na jambo, jambo lenyewe analiacha kabisa, analisusa, halitekelezi. Kwa sababu nini? Kapata mtihani. La, hatutakiwi tuwe namna hiyo. Ni wasia Mwenyezi Mungu anatupa tusiwe hali hiyo, tuwe na hali ya kwamba tuna matarajio na kile tunachokiendea mbio, lakini ikitokea sababu yoyote ya kuzuia, weka rajaa kwa Mwenyezi Mungu atanipa kwa njia nyingine, kwa sababu ni mtihani tu na unaopita kwa hikma yake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu akawa anatuambia wala injaa nasu min rabbika la yaquluna inna kunna ma'akum, Watasema namna hiyo kwamba ikija ile nusra ya Mwenyezi Mungu watasema na sisi bwana tulikuwa tupo na nyinyi. Kama vile akija mambo mazuri madrasa mtoto toroka, lakini akija mambo mazuri anasema bwana na mimi nasoma chuo hicho, kwa sababu kuna jambo la mazawadi au vipi. Sasa hii ndio inakusudiwa, haitakiwi mtu uwe toka mwanzo mpaka unaingia kaburini. Na hii ndio raha ya mambo yetu ya kiilmu kwamba hayana kikomo, hayana mpaka. Mpaka wako ni wewe kuingia kaburini, ndio ule mpaka wako. Lakini maadamu umezawa na upo hai, basi kusoma unatakiwa uendelee mpaka unapoingia kaburini. Wala in jaa nasrun min rabbika la yaqulunna inna kunna ma'akum, ay ikiwajia wao nusra qarib min lada rabbika bil fathi wal maghani la yaqulanna haulai munafiqun, watasema ghafla tu kwamba hawa sisi hatuwaamini. Na ndio fi'lan kilichotokea kwamba masahaba walipokuwa wanakwenda kutekeleza ibada yao pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara Mtume katokea mazungumzo akaambia mwaka huu usiingie, uje mwakani. Sayyidina Umar nazia akaghadhibika, kwa nini ya Rasulullah hawa watu ni makafiri, si ndio tunye haki? Mtume akaelekeza la, kwa sababu ya kutengeneza baadaye ili mambo yaende sahali. Akawaambia kwamba waache mwaka ule na wachinje, warejee, watafanya mwaka ujao. Na fi'lan ilipokuja huo mwaka wakapata ushindi mkubwa sana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa tabia yake ya huruma akawaacha uhuru wote wale. Ay inna kunna ma'akum ikhwana fi dini nansurukum wala a'daikum wa huwa kadhiyun fi ma yad'un, kwamba watasema wale kwamba sisi tulikuwa pamoja na nyinyi kwa sababu ya kumhofia Mwenyezi Mungu na maradhi ambayo yatakumfanya mtu asifunge kwa kutekeleza jambo ambalo Mwenyezi Mungu amemwamrisha na kuliacha jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkataza. Kwa hiyo wao wanajua wanafanya namna hiyo, lakini wanajikuta kwa ile nafsi shahwania na ule ushaitania, wanajua jambo hili halina nguvu na pawa ya Mwenyezi Mungu, lakini wanalitekeleza. Kwa hiyo tuache kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Kama mfano aya nyingine tuambia alladhina yatarabbasuna bikum fa in kana lakum fathun, wanasema sisi tuko pamoja. Siku zote wanawachunguza nyinyi, mkifanikiwa na sisi tupo bwana. Ikiwa mmepata jambo la kusikitisheni na nini, wao wanakaa pembeni. Ndio hali za wale watu wasiomtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi, kuna watu wanasema tumeamini tu, lakini hawatekelezi kwa mujibu wa imani. Fa idha udhiya, akipata jambo shida, dhiki kutokana na kumwamini Mwenyezi Mungu na dini yenyewe washaiacha na majambo yenyewe washayaacha, hawataki tena. Kwa nini? Kwa sababu wao wamekuwa ni wadhaifu, wanadai imani lakini hawana nguvu ya nini? Ya imani. Kisha Mwenyezi Mungu akawaahidi na kuwataja wale ambao katika nyoyo zao kuna hofu ya Mwenyezi Mungu kwa kuwapa nguvu na kuwavunja wale ambao hawana hofu ya Mwenyezi Mungu kwa kusema awalaysa Allahu bi'alamu bima fi suduril alamin, hivi hawi Mwenyezi Mungu mjuzi mno kwa wale waliokuwa katika vifua vya wanafiki. Wao wanasema tumeamini, lakini wanakwenda kinyume. Wao wanasema ni waumini, wakiudhiwa bahati mbaya tu basi washachukua kisasi kwa hali ambayo haitakiwi. Basi awalaysa Allahu Hivi hakuwa Mwenyezi Mungu bi'alama, ni mjuzi mno, bima fi suduril alamin, yaliyokuwa katika vifua vya viumbe. Wa in adhharakum muwafaqa ala al-imani fa kayfa yukhadi'una mimman la takhfa alayhi, hata kama wao watakuwa wanafikiana nyinyi katika imani, lakini vipi wanakwenda kinyume kwa kuficha yale ambayo yaliyojificha, wala yastatiru anhu sirrun, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuwa na hali kama hii, kutokewa na hali kama hiyo ni ibtila min Allah Subhanahu wa Ta'ala na majaribio. Liyastabina sadiqul iman min almunafiqi, ili ipate kuwa wazi kwa wale ambao wenye kumwamini Mwenyezi Mungu sawa sawa, na kuwaacha wale ambao wana unafiki. Alladhi la yatajawazu al-imanu tarfa lisani, ambao wale wanafiki haivuki ile imani yao kwa kinyume kidogo ya ulimi, wala yaduhu ila qalbihi. Kwa hiyo hapo utaona kwamba Mwenyezi Mungu anatubainishia tukiwa watu wenye imani tuwe hali ya kumpenda Mwenyezi Mungu na kushikamana na Mwenyezi Mungu katika sura ya mitihani au sura ya furaha. Isiwe katika sura ya mitihani jambo dogo umefanyiwa unahisi kama kwamba dunia yote imekuangukia wewe, kuona kwamba wewe ndio unaonewa, kuona kwamba wewe umepewa jambo baya sana, na kumwacha ndugu yako na kuachana nayo katika ushirikiano kwa sababu ya lile mtihani mdogo. Ina maana nyingine kwamba kila tatizo tunalolipata sisi tuelekee kwa Mwenyezi Mungu, turudi kwa Mwenyezi Mungu. Sio kurudi kwa Mwenyezi Mungu kwa tauba, hiyo kitu mbali. Yani kurudi kwa Mwenyezi Mungu maana kwamba mfano umetembea zako mtu kakukwaa, au umetembea mtu kakusukuma kwa bahati mbaya, wewe unataka urudi kwa Mwenyezi Mungu ujiulize, leo mimi nimefanya nini? Mbona nimepata mtihani huu? Nimefanya kitu gani kwa Allah? Mbona nimepata mtihani huu? Ndio walivyokuwa salafu saleh. Hata wakienda safari zao, inafika mahala yule mnyama anashindwa kutembea au nini, basi haraka wanachoshuka wanaswali rakaa mbili kwanza kumwelekea Mwenyezi Mungu. Huenda kuna kitu wamekifanya ndio kimepelekea wapate yale, kwa sababu tunaambiwa kile tunachokifanya kina matokeo yeza mazuri au mabaya. Aljaza min jinsi al-amal, malipo yanakuja kutokana na ile amali. Kwa hiyo ndio Mungu akasema wala ya'lamanna Allahu alladhina amanu wala ya'lamanna almunafiqin. Anafanya haya yote kuwajulisheni kwamba ukiona mtu namna hiyo kaudhiwa kidogo tu, basi anachukua jambo kwa juhudi kubwa, anamshambulia yule mtu, anamweka katika mazingira magumu, wakati arudi kwamba ule mtihani alioweka na kusababisha nani? Ni Allah. Basi Mwenyezi Mungu anasema kwamba tutawatambulisheni, yani Mwenyezi Mungu atawatambulisheni alladhina, atawajulisheni wale ambao amanu, walioamini, wala ya'lamanna almunafiqin, na atawatambulisheni nani wanafiki. Aya kwa maana ya kuichambua ina maana kwamba wala yukhtabiranna Allahu ibadahu bisarrai, ndio yeye wala ya'lamanna Allahu alladhina, kwa Mwenyezi Mungu atawapeni majaribio, atawapa majaribio waja wake bisarrai wadharai, kwa mambo ya furaha, wadharai, na mambo ya maudhi na ya kuumiza. Lengo liyamiza sadiqul imani, ili apambanukane na ajulikane nani mkweli wa kiimani, minal munafiqi, na ili apambanukane yule mtu ambaye mnafiki anaoficha lilokuwa haki na sahihi, anadhihirisha lilokuwa batil. Waman yutii Allah fi kulli halin fayasbir ala alwi'a idha massathu wa yu'iddaha ikhtibaran lahu wa annahu sayuthabu alayha idha huwa fawwada al-amra fiha ilayhi wa man ya'sihi idha hazabahu al-amru washtadda bihi al-khat wala yajidu as-sabra illa qalbuhu sabila. Hao ndio watu wa Mwenyezi Mungu, kwamba wanamtii Mwenyezi Mungu katika kila hali. Fayasbiru ala al-adha idha masatum, wanasubiri maudhi yatakapowapata, na wanahesabu hayo maudhi ni mtihani kutoka kwa nani? Kwa Allah. Ndio maana hawezi kuwapa hukumu kubwa wale waliowaudhi, hawezi kuwapa kuwafanyia vishindo wale ambao waliwaudhi, wanachukulia ni kitu Bahati mbaya Mwenyezi Mungu amemuonja. Ndio pale tupoambiwa tuwe na husnu dhanni. Kama watu wana husnu dhanni hakuharibiki chochote duniani, lakini kwa sababu hatuna husnu dhanni, basi hata mtu kakosea jambo, basi ishakuwa nongwa yule mtu, patani naye, uelewani naye kwa sababu amekosea. La, tuwe na husnu dhanni binadamu. Hivi ndio waja wa Mwenyezi Mungu, ndio wasia Mwenyezi Mungu atatuishi hivyo. Anatubainishia kwamba kuna watu wanasema tumeamini, lakini wakipata maudhi katika njia ya Mwenyezi Mungu, katika kule kufungamana kwao na imani, washaona ile jambo ni kubwa, kama ni adhabu ya Mwenyezi Mungu imeshuka, kwa sababu adhabu ya Mwenyezi Mungu ndio kubwa zaidi kuliko chochote. Sasa wanawachukulia wale watu kuwaona ni wabaya, kuona ni kadha wa kadha, ili hali ule mtihani umekuja kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutokana na wakati tutakoma hapo. Mwenyezi Mungu akituelezea, akitujalia, tutakuja sasa kuwazungumza kinyume cha hao wale waliokufuru sasa na wao wakafuata njia ambayo sio sahihi, kwa kuwaghururi wenzao, kwa kuwaambia sisi msio na wasiwasi, tutakuwa pamoja bwana, tutafanya kila kitu, tutawasapoti. Hali ile siku ikifika, kila mtu na nafsi yake. Mwenyezi Mungu atuwafikie inshallah, tuwe wenye kutanabahi kwa haya ambayo tunaokumbushwa na Qur'ani, tuwe wenye kuyafanyia kazi, tubadilishe maisha yetu, tuwe miongoni ambao yastami'una alqaula fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqina wa faqi ahlana wa qarabati lana fi dinina al-qutri untha wa dhakar. Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama, warzuqi kulla halalan daima wa khilat ya ulama, nahdha bil khair wa nukhfa kulla shar, wa salatu واغفر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل منون، واغفر رسول أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تخشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. عالم سر وأخفى، مستجيب الدعوات، ربي فهمنا علوما برسول الله، وحلل عنا المشكلات. الحمد لله رب العالمين. أحسنتم مشكورين مأجورين.